Mr. Speaker, kwa majina naitwa Mbeba Katiba na George Wasari kutoka kule Bungoma, aliyepigia Raila Amolo Odinga kura moja kule Western. Jambo la kumruhusu Ruto kwa kanisa ni kinyume na sheria ya kule mbinguni, kwa sababu hata nimeota Msando ako kwa geti ya kwenda mbinguni, anasema akikufa hawezi ingia huko. Sasa kwa kanisa Ruto haruhusiwi, akienda kule mbinguni ana mashtaka. Haya, hapa chini Gen Z wanasema wanalia, yeye anaendelea kuwaua na anaendelea kupembeleza ati anataka kuchukua cabinet. Ni mtu anakaa kama mamba kwa maji, anatembea hivi polepole, anapembeleza, analia machozi ya mamba mchana na usiku, anauma watu. Sio mtu mzuri. Ruto hastahili kuruhusiwa kwa kanisa. Hiyo nimemaliza. Raila kusimama katikati ya ati Gen Z wasifanye mambo mabaya kwa hao, ati wafanye dialogue. Hiyo ni kinyume na sheria. Wacha Gen Z waandamane, wako na uhuru. Hii ni nchi ya Kenya ambayo Dedan Kimathi, wakina Achieng' Oneko, wakina Masinde Muliro, wakina Charles Rubia, wakina Ronald Ngala walipigana ili sisi tupate freedom. Lakini Raila unasimama mbele, unatumiwa kama divide and rule. Wewe ni fimbo ambayo inatumiwa. Sasa toka pale mbele, Gen Z waende State House, wachukue mamlaka walete kwa Wakenya, Wakenya wawe free. We want to be free people in free society of Kenya. Ruto, go home. Ruto aende nyumbani. That's what I'm telling the truth. Ruto aende nyumbani. Raila toka katikati, usiwe mediator kati ya Gen Z na Ruto. Ruto amejificha nyuma yako. Na nikwambie story moja kabla sijamaliza. Kulikuwa na mnyama anaitwa fisi. Fisi alikuwa ameshika nyama ya nyanya na ilikuwa nyama ya kuku. Anakimbizwa, amefichwa kwa mdomo. Wakati alikuwa amefuatwa, fisi, kondoo akaficha fisi kwa mkia, akaficha fisi kwa mkia. Hao watu wakauliza, fisi amepita hapa? Kondoo akasema sijaona fisi. Wakati watu walienda, fisi alirudi akakula kondoo.
Ang'eyo en gi kelele njiek.
Raila utaliwa, usifiche huyu fisi, wacha fisi auawe na watu waishi vizuri. Kenyan hope in Ruto is very bleak. Kenya's hope in Mr. Ruto's presidency is very bleak.
Jamaa amepiga, jamaa amewekelea usiku wa manane
It's very precarious. It's very wrong.
hadi akatoroka.
Ruto is not a leader, he's a ruler. Differentiate between a leader and a ruler. Ruto is not a leader, he's a ruler. A ruler is like Idi Amin, Jean Bokassa, Mobutu Sese Seko, Hitler.
Summarize, summarize.
Those are the rulers and are the likes of Mr. Ruto. I summarize, we want leaders, and Gen Z are going to produce leaders. And we cannot relate with this. We Gen X, millennials, we are going to support Gen Z so that they can take over the power.
Thank you.
Thank you, Mr. Speaker.